Miwili iliyopita, tuseme hizi za karibuni, Ahmed Ally anasimama na matokeo mabaya ya ligi ya federation ya federation ya TFF, matokeo mabaya ya Mapinduzi Zanzibar, anathubutu kuendelea kuhamasisha, anakamata kispika, anakwenda barabarani. Wewe mtu mmoja unapewa virushwa na vituo vidogo vidogo hivi, wewe mtu mmoja unapewa virushwa na kina, umenielewa? Leo usimame utuambie Ahmed Ally hafai, my brother, umetoa wapi maarifa hayo? Kwanza kwa weredi gani ambao unao wewe katika mpira? Yaani wewe umewahi kuwa na athari gani kwenye mpira? Hivi Ahmed Ally wewe, jamani, kuna wakati hawa watu wawe na adabu basi. Yaani wajue kwamba mimi ninapoamua kumzungumzia Ahmed Ally ni level kubwa sana. Ukiacha kuzungumzia tu Simba, Ahmed Ally yeye mwenyewe kwa maana ya alivyo ni high level brother. Si ndo mnavyoita wenyewe mnasema
Ndio, matawi ya juu hayo.
ni kiwango kikubwa sana, kakuacha mbali basi, kuwa thubutu hata angalau basi kaa mdosari mtu ambaye maarifa hana, anaropoka ropoka tu, umeelewa? Mtu ambaye juzi tu kasimama hapa katengeneza kipindi, yani eti yeye kachukua vikaratasi mkononi, umeelewa vizuri anatoa alama alama za ukocha, akakaa Ally Kamwe, yani kwamba Simba kama wamekosa kocha wamchukue.
Ndio, ndio,
Hivi saa hizi Simba wanaonekana hawana kocha, vipi wao ambao wanamjadili kuondoka? Siachukue vile vikaratasi na ile klipu awapelekee Yanga wampe kuwa kocha. Wewe utashindana na Simba bwana? Ushawahi kumuona Ahmed Ally anafanya utumbo wa namna hiyo? Ahmed Ally yuko mtu yuko level ya mbali sana.
hawezi kufanya.
Sasa yule mzee Saidi kuna kipindi awe na heshima, umenielewa vizuri?
Ndio,
Sisi kuna mtu tumeshamhukumu kabisa kwamba huyu ni mwana Yanga anayejifanya anazungumzia Simba au kina Mchome, sisi tulishawatoa katika Simba. Umeona? Tunashukuru kwa sasa wamebaki tu kuwa wanaimba tarabu na vitu vingine, na tarabu zenyewe taratibu watu wanaanza kuchoka kumsikia. Unajua, ukizungumzia unafiki watu wanauchoka unafiki.
ndio,
Ukiwa umestiki katika haki, haki bwana haichokwi. Haki ina kawaida ya kujipambanua yenyewe. Ukizungumza leo haki ukasubiri mwaka mmoja uishe, kuna siku unachukua ile ile klipu yako ya haki inafanya kazi mwaka mwingine, si umeelewa?
ndio, ndio,
Lakini ukizungumza unafiki leo, ile ile klipu yako ya unafiki haiwezi kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Ngoja nikwambie kwa mfano, kuna mtu mmoja nasikia alilalamikiwa huyu bwana kwamba alipigwa Kokobichi, lakini nimeenda kuona klipu fulani ana jezi ya Yanga,
ndio,
umenielewa vizuri, na amevaa jezi ya Yanga anahojiwa.
sahihi.
Si umefuatilia ile tukio mheshimiwa? Alipoulizwa akasema sijui ile jezi alivishwa tu na wana Yanga. Unavishwa tu jezi na wana Yanga na bado unafanya na kipindi. Sasa uwe makini, yani watu wa Simba nao pamoja lile mimi nililani na vitu vingine, kuna muda wakifanya matukio wanafahamu hawa watu tabia zao. Hawa watu wamejivisha usimba wakati wao sio Simba, mioyo yao ni mashabiki wazuri wa Yanga. Sasa kundi la sasa, mimi nakwambia kuna watu, mimi kuna mtu mmoja alikuwa rafiki yangu sana, nimemuona ndo kiumbe wa ajabu kuwahi kutokea, huyu Sam Simba, sijui kama unamfahamu.
Ndio, ndio, sawa.
Huyu Sam Simba, huyu Mchome na mzee Saidi, hawa sio kweli, hawawezi kuwa Simba hata ingepinduliwa ardhi. Mimi ni Muislamu, hata uniletee masafu ni hape, hawa sio mashabiki wa Simba, na wasisimame siku wakadanganya watu eti sisi kuwa tofauti na kutoa maoni yetu tunaonekana. Sikiliza brother, maoni ya mtu aliye ndani ya klabu huwa yanajenga, maoni ya mjinga huwa yanakwenda kubomoa na kukashifu. Hawa huwa wanabomoa na kukashifu. Mwaka jana wakati tunafanya kipindi, timu imeanza usajili, tulifanya kipindi Buguruni na kituo kimoja. Alipewa maiki yule Sam Simba, alitabiria Simba kwenda ya nne. Akaulizwa na mtangazaji, kwa lipi unaliona? Akasema nimeona wachezaji hawa. Yaani wachezaji wana muda mfupi tayari unawapeleka nafasi ya nne. Sijamuona tena mipaka leo, ningemuuliza brother, yako wapi yale ulikuwa unasema? Tena wamekuja kupoteza mechi ya mwisho na Yanga, nafasi ya nne haipo tena. Ni watu ambao unamuona kabisa huyu mazungumzo yake nyuma yake hawezi kuwa shabiki wa Simba, nyuma yake sio mtu mwenye yani shabiki huwa anatoa maoni, shabiki huwa akashifu. Ukionekana unaanza kukashifu, manake wewe sio shabiki, kwa sababu kanuni ya kwanza ya kupenda, kanuni pekee ya kupenda kiasili ni upofu. Katika upofu unaweza kutoa kashifa katika unachokipenda. Katika unachokipenda huwezi kutoa kashifa, unaweza kutoa maoni ukasema bwana, timu yetu naona haichezi katika kiwango, watu wajiandae, si umenielewa? Benchi la ufundi liangalie, litenge.
Ndio, ndio,
Hayo ndio maoni. Sasa unasimama unasema hivi, yule fulani mchezaji yule, yule anaweza kuwa mchezaji. Angalia wachezaji wa timu nyingine, wewe utoi maoni my brother.
Yaani wewe ni kiumbe fulani dhaifu tu ambaye huna hata uwezo wa kawaida wa kufikiri wewe mwenyewe.
Bana,
Si umenielewa kakangu?
Ndio sasa.
Kwa mimi nilipo Bwana Abdullah, mimi niseme haijawahi haitotokea Simba kupata msemaji kama Ahmed Ally. Sasa hiyo sisemi karne moja ijayo, siwezi kujua, anaweza kutokea mtu shupavu, lakini kwa hapa katikati tutahesabu sana, sababu atakuja mtu mwingine baada ya kuondoka Ahmed Ally, hataikuta Simba ina mafanikio, sababu Simba inaenda kuwa champion wa klabu bingwa.
Ndio.
Sasa wewe unakuwa msemaji afu Simba imekuwa champion klabu bingwa, manake unataka useme nini? Wewe utasifiwa tu, lakini Ahmed Ally ni mtu ambaye ameichukua familia ikiwa katika njaa, amedili nao katika njaa, watoto wanafurahi ingawaje kuna muda wanashinda njaa, maanake anaweza kuwahendo watoto kwa wakati wote. Sasa akitokea mtu mmoja, kwa sababu Ahmed Ally alitoa hoja ya coach, alafu coach akaondoka, kwanza atakuwa haijui kazi ya Ahmed Ally. Ahmed Ally ni afisa habari, haruhusiwi kutoa habari yoyote nje na ambayo ameambiwa. Sasa wewe ambaye unaenda kumlaumu, hebu tuambie, unafahamu uongozi ulimwambiaje Ahmed Ally juu ya mwalimu akwambie watu? Kama aliambiwa yupo akasema hayupo. Watu wa ovyo brother. Yule ni mchekeshaji yule, kama angejiunga yule mzee Saidi na kina Kingwendu, umenielewa sijui?
Ndio.
Angejiunga na hawa kina nani hawa sijui wanasema wachekeshaji hawa, angepata sana, anajua vizuri sana kuchekesha.
Ndio.
Lakini
Bana Sefu, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
bana, asante sana. Mimi bwana, katika jambo la haki ya Simba usisite kunipigia simu. Huwa sijawahi kuwa mnyonge katika jambo lolote la Simba.
Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Naam, hao ni wekundu Msimbazi Simba ikiwa wanaingia.
Endelea kuenjoy, endelea kutazama, tutaendelea kupa